Mimi nashukuru tu, nashukuru kwa sababu Harmonize amenigusa sehemu kubwa, kanipa 5 milioni nimalizie kibanda changu hiki. Mimi nilipanga Hamidu City Kigamboni, lakini milioni 5 ya Harmonize inasogeza hekalu langu. Hebu twende tuangalie sehemu leo ambayo inanifanya nijidai kwa Harmonize. Hekalu langu ile, sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Nilipanga Hamidu City, Hamidu City kule nilinunua nyumba, lakini leo nipo Ununio, Ununio. Umji upo Ununio. Harmonize amesupport kwa kiasi kikubwa kutoka nilipo mpaka hapa nilipo. Milioni 5 ya Harmonize ina support mjengo wangu kumalizia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, naweza nikamaliza hivyo nikatoa shukrani kutoka kwa Konde Boy. Sio kitu kidogo kwenye support kijana mwenzake anaona anapambana na msupport kwa kitu kikubwa, kusupport game letu la Konde Gang mpaka amesupport kufikia hapa. Ndio hivyo tunaweza nikamalizia.
Kupitia Facebook, Instagram na TikTok tunajulikana kama Turuki Media. Unaweza ukatufollow pande zile, lakini kwenye YouTube online tunapatikana kama Turuki Media vivyo hivyo. Ikiwa ndo mara ya kwanza unaifungua channel yako, basi usisahau kusubscribe hapo. Point ya msingi ni kwamba unaposubscribe unakuwa unaipata info yoyote ambayo sisi tuna faida kubwa sana ya kushare na wewe. Mimi naitwa Jalema TZ na hii ndo Turuki Media. Hakika kabisa sisi ni furaha ya jamii. Story kubwa ambayo ipo kwa wiki hii na ambayo inaendelea na inatokota ni ya moto vibaya mno kutoka pande za USA. Tunajua kabisa bwana Konde Gang, bwana Tembo mnyama Harmonize ndo sasa hivi ana trend vibaya mno baada ya kupokea tournament kama tatu hivi, I mean tunzo kama tatu ambazo kazipata kutoka pande za USA kule. Maneno yamekuwepo mengi sana, so tunakwenda kupiga story na Kolis ambaye yeye ni team Konde Gang. Huwezi kumwambia kitu chochote kuhusu Harmonize. Tunaenda kupiga naye story kuhusu tuzo ambazo kazipata Harmonize na story kede wa kede, ambapo vitu vingine vinavyoendelea hapa mjini kuhusu bwana Harmonize. Bwana Kolis, mambo vipi?
Da, fresh Jerema.
Kupe hongera.
Da, shukrani. Yani hapa nina furaha vibaya mno. Umeona kumekucha tu nimeamkia site kwangu. Hapa mmeniwahi yani. Hata sijashuka kwenye bajaji yangu naingia site mmeniwahi. Da, wazee mpo faster sana. Yani site kwangu si unaona mjengo. Alafu kitu kikubwa ambacho na furaha, ama kachukua tunzo afu amenipush kwenye umjengo. Ameweka milioni 5 furaha yake, zawadi yangu kwangu. Amenipa milioni 5 nije kumalizia site mjengo wangu. Kwa hiyo na furaha sana.
Bwana Kolis, Isiwe story za kutubwaga babu. Kwa sababu tunasikia sana nyinyi watu ambao mnakaa pembeni ya wasanii mnakuwa mna fake fake sana mama.
Sijafeki sana. Mr Pimbi amepewa zile tunzo kama shukrani yake kwa Konde Gang. Mi amenipa milioni 5, 5 milioni nije kumalizia mjengo wangu site hapa mwanangu.
Kwa hiyo tuseme saluti sana kwake.
Saluti sana Konde, Tembo, Tembo, saluti sana mwanangu, saluti sana, ni kitu kikubwa sana ambacho amefanya, saluti sana.
Tukianzia hapo hapo kuhusu wewe kuzawadiwa pesa ili kusudi uje kumalizia mjengo wako, story ambayo ilikuwepo kwa Angel ambaye alikuwepo Konde Gang ni kuna sound note ambayo ilivuja katika baadhi ya mitandao na wengi sana wameisikia, tukimwona Angela akiwa anamuongelea vibaya Harmonize kwamba sio mtu ambaye ni wa malengo kwa wale watu waliokuwepo nao, na akatabiri bwana Ibra muda wowote anaweza akaondoka akaachia ngazi pale Konde Gang, kwa sababu inavyoonekana bwana Harmonize pesa yake kutoka kuwahudumia watu ni ngumu sana. That's why tumeona watu wengi sana wamejaribu kutoka, na yeye mwenyewe amejaribu kutabiri kwamba muda wowote ule bwana Ibra anaweza akaondoka, kwa sababu pale kunaonekana kwamba hakuna future, hakuna malengo yote ambayo yanaonekana. Lakini kama hivyo nasema kwamba ni kuna pesa ambayo wewe mwenyewe umepatiwa na Harmonize, ili linakaaje hili ikiwa nyinyi ambao watu wa pembeni mpo naye Harmonize mnafaidika, lakini wale watu ambao wanachukuliwa kimikataba ya mziki wanaonekana hawafaidiki? Hili swali liko vipi Kolis, unaweza ukatuweka sawa kidogo?
Da, kikubwa kwamba da naweza nikaliongelea sana, ila sio kiundani zaidi, kwamba unajua kila kitu kinakuja na riziki eh? Kinakuja na riziki yake. Kwa hiyo kwamba labda tusay Angela kaenda, riziki yake imefika mwisho. Labda tusay Ibra katabiri kwenda, labda riziki yake itakuwa mwisho. Hajapewa mkataba wa kufa milele Konde Gang. Umeona? Akiondoka yeye pale chini ya kapeti kuna wasanii kibao. Wapo na wengine tunakaribia kuwatambulisha, sikwambiwa kina nani, lakini wapo wamekula lebo, suni watatambulishwa. Kwa hiyo kama Ibra akifikia wakati anaenda, mwache aende, kwa sababu riziki inafika mwisho. Maisha yetu ya binadamu yanafika mwisho, itakuwa Ibra kutoka, Angela kwenda. Mboni Konde alikuwa Wasafi, ilifika mwisho akatoka.
This is life and this is music.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Anjella alichokisema kiko sahihi.
Anjella hayupo sahihi kutokana na maono yake yapo hivyo. Si pale tunapoona fresh, yani clear kabisa Konde Gang, hakuna tatizo.
Na inavyosemekana kwa namna moja ama nyingine bwana Harmonize ni mwepesi sana kutoa hela kwa mademu ambao yeye mwenyewe ana date nao kuliko kuwahudumia watu wake ambao wa karibu wamemzunguka.
Hapana kitu kama hicho. Hapana kitu kama hicho, kwa sababu mapenzi ni hisia. Mtu yoyote ana udhaifu kwenye mapenzi, lakini sio kwamba unamwangalia Harmonize tu, huyo jambazi mwenyewe dhaifu kwenye mapenzi. Mtu yoyote, rais mwenyewe dhaifu kwenye mapenzi. Hamna mtu ambaye yupo shupavu kwenye mapenzi. Kwa hiyo kila mtu ana mapungufu yake kwenye mapenzi. Usimwangalie Harmonize kwa sababu star leo unataka kuweka udhaifu katika mapenzi yake. That is true, binadamu yoyote yupo dhaifu kwenye mapenzi yake. Kwa hiyo yupo tayari akitoa chochote ili apate penzi lake.
Okay, tuache swala la Anjella, tuje sasa kwenye issue ambayo imenifanya nikutafute mpaka kuja kwenye kipande chako hiki cha sinagogi. Bwana Harmonize ameenda kukwaa tuzo karibu tatu nzima USA. Kipindi kirefu hatujakiona jambo hili hapa na wengi walikuwa wanahoji kuhusu hilo. Lakini speaking of yeye mwenyewe alishasema tayari kwamba tuzo yeye hana haja nazo kwa sababu yeye anachojali kwamba ni ile product ya mziki ambayo anaitoa, kama ni ikiwa ni bora basi yeye kwake ni bora, tuzo kwake sio issue. Lakini tunaona swala hili yeye na timu nzima ya Konde Gang ni watu fulani ambao mmefurahi sana na kuna maneno mengi sana yanakuja yakielekea upande wa pili wa WCB, wakati tukijua kabisa kwamba Diamond Platnumz kuhusu tuzo ndo chaka lake kubwa ambalo sisi tumezoea kumuona yeye akijizolea. Ili swala liko vipi kwenu nyinyi kwenye nyinyi Konde Gang ambapo mmechukua tuzo hizi tatu, na kitu gani cha kuliongelea kwanza tukianzia hapo?
Furaha ni kubwa Konde Gang, furaha ni kubwa kwa mashabiki ya Harmonize, kwa mziki wa kibongo, Bongo Flava nao furaha ipo kubwa. Furaha kubwa tena naongezea Afrika mzima kutoka Marekani. Haijawahi kutokea msanii wa Bongo Flava kuchukua tunzo tik up tik, three tunzo Afrika zimekuja kutoka Marekani. Atik tuzo zimekuja, atik tuzo kutoka duniani Marekani, sio Afrika, South Africa, zimetoka Marekani. Amechukua Harmonize Makonde kutoka Nanjilinji.
Ni kipindi kirefu kidogo kimekaa tujamuona bwana Harmonize akichukua tuzo zote za kiheshima ambazo zinatoka Unyamwezini. Hii ndo first time, lakini the way mnavyolipromote jambo, yani mnaonesha kama vile bwana Harmonize ni kawaida yake kuchukua tuzo hizo, wakati tumeshazoea upande wa pili WCB, bwana Diamond mwenyewe ndo makao makuu yake ya kuchukua tuzo. Swala hilo unaliongeleaje?
Sisi katika mziki wetu tunatoa sana macho katika game. Mziki mzuri uwafikie watu, alafu mziki mzuri ulete majibu. Ndio leo unaliona jibu limekuja. Ni tuliwaambia mziki si hatushindane, si tunafanya mziki, hatushindani. Mkitaka kushindana shindaneni huko, ila si tunafanya mziki mzuri, na mziki mzuri ndio umeleta majibu leo. Kitaa walitupa nini? Kitaa chenyewe walitupa sisi bendera kwamba kaakilisheni. Leo tumewakilisha kutoka Marekani, tumechukua ati tunzo. Na sisi hatutolei macho tunzo, lakini zimekuja kutokana na mziki mzuri unaofanywa. Single I'm single, sio nyimbo ndogo mzee, sio nyimbo ndogo I'm single. Burna Boy mwenyewe kwenye I'm Single kaomba remix. Baada ya kuchukua tunzo, Chris Brown ameomba featuring na Konde. Unayo taarifa?
Lakini ni vitu ambavyo nyinyi wenyewe hamkuvitegemea kama vingeweza kutokea.
Kwa sababu hamna binadamu anayejua kesho. Wewe unaijua kesho yako mzee, kwamba tunaishi tunaijua leo na jana. Hakuna mtu ambaye anaijua kesho. Unavyofanya kazi kwa bidii, unajua utapata matunda, lakini ujue tunda langu litakuwa epo au litakuwa mzaituni. Unajua kabisa nafanya kazi kwa bidii ili nije kuishi sehemu mzuri, lakini huwezi kusema mimi nakuja kuishi kwenye bonge la bangalo, lakini target yako nije kuishi vizuri. Lakini so White House sio bonge la bangalo, hekalu labda liko Marekani.
Lakini kwa nukuu yake mwenyewe bwana Harmonize kipindi hiko cha nyuma kuhusu masuala ya kuongelea tuzo alikopo hana issue nazo kabisa, ila hizi amezipata, anaonekana naye mwamko kidogo ameupata na kuahidi kwamba basi hizi tuzo zitaendelea kutoka kwake. Ni msukumo gani ambao ameupata hivi sasa ambao mwanzo aliukosa?
Kikubwa ni furaha, yani unavyofanya kitu kizuri watu wakakipokea kwa ukubwa, dunia unajua inakupa furaha, inakupa furaha. Ile furaha tu Ambao umesema da, this time nimefika hapa, ni msukumo tosha. Na ile category alikuwepo Burna Boy, alikuwepo Diamond, Davido, ni watu wakubwa kuchukua tunzo katika kategori yake. Ni watu wakubwa, sio kitu kidogo. Inakupa msukumo, ushaona? Ushaona? Simba mwenyewe alikuwepo lakini hajachukua na alikuwa anaitaka lakini hajapata. Burna Boy, Giant of Africa, hajaipata kaipata Hamo, sio msukumo. Alafu sasa hivi kuna nyimbo mpya ambayo imeimbwa Kiingereza imepostiwa, angalia YouTube utaiona. Kataja hadi mlima Kilimanjaro. Ni furaha kubwa. Waswahili wanakwambia, Wazalamu wanakwambiaje? Wanamsemo wao Wazalamu wanakwambia maisha ukiyakosea usimlaumu mtu, ukakaa na sonono, ukakaa na sonono kutwa mzima, umeweka mkono shavuni kama pedeli la baskeli, midevu kama stili waya, miguu kama miwa, unakaa tu na sonono, unakaa na sonono. Hili game, yani game linakuwa lina vijiti, mnapishana vijiti. Ushaona, unataka uwe wewe tu, uwe wewe nani? Wakati Mungu katumba watu wengi duniani, Umeng'ang'ana tu, mindevu yenyewe umeweka ya kubandika, ukijikuna inatoka kama kope, Sijui gundi ndogo. Next time jipange wewe, panga mziki wako, fanya mziki wako vizuri uende, lakini sio na ambacho unakaa na sonono, kinyago umekichonga mwenyewe, leo ndo unapambana kukiharibia. Sio game alipo hivyo. Wakina Marekani mfano, wakina Wiz Khalifa, wakina Lil Wayne wamewatengeneza watu kibao, lakini wametoka leo hawapambani kuwaharibia. Wanapambana na game, wanashukuru kutokana mtu sehemu katolewa sehemu moja kaenda sehemu nyingine. Umeona?
Lakini Kolis, kwa hizi tuzo ambazo tunaona ambazo Harmonize kapata ni mafanikio makubwa sana, ila uone kwamba kuna haja ya Harmonize kumshukuru yule ambaye alimfanya kwamba Harmonize haonekane Harmonize mpaka hivi sasa kwa mafanikio haya ambayo kapata.
Hakuna haja kwa sababu Harmonize alomfanya Harmonize ni Mungu. Hamna mtu binadamu alomfanya binadamu kwa binadamu. Ushaona? Au kufika sehemu alipofika. Ni Mungu.
Lakini bila WCB tusingemjua Harmonize.
Harmonize bila WCB usingemjua. Yule mtu ambaye alomtengeneza asingepambana kumharibia. Harmonize leo mwenyewe angeshukuru, lakini yule mtu ambaye alomtengeneza anapambana kumharibia. Au msikia Harmonize anasema kinyago kilo mlokichonga leo mnapambana kukiharibia, hapo shukrani inaenda wapi? Lakini ungekuwa na saluti toka mwanzo dogo alivyotoka, ungekuwa mtu mmoja upo pisi, unaonekana uko pisi, una saluti dogo japo katoka, mwache afanye maisha yake, unapambana kumsapoti, ni kitu kikubwa. Leo shukrani angeleta. Kwa hiyo haina haja kwenda kutoa shukrani sehemu ambayo unaharibiwa. Nashukuru tu, nashukuru kwa sababu Harmonize amenigusa sehemu kubwa, kanipa 5 milioni nimalizie kibanda changu hiki. Mimi nilipanga Hamidu City Kigamboni, lakini milioni 5 ya Harmonize inasogeza hekalu langu. Hebu twende tuangalie sehemu leo ambayo inanifanya nijidai kwa Harmonize. Hekalu langu sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Nilipanga Hamidu City, Hamidu City kule nilinunua nyumba, lakini leo nipo Ununio, umji upo Ununio. Harmonize amesupport kwa kiasi kikubwa kutoka nilipo mpaka hapa nilipo. Milioni 5 ya Harmonize ina support mjengo wangu kumalizia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, naweza nikamaliza hivyo nikatoa shukrani kutoka kwa Konde Boy. Sio kitu kidogo kwenye support kijana mwenzake anaona anapambana na msupport kwa kitu kikubwa, kusupport game letu la Konde Gang mpaka amesupport kufikia hapa. Ndio hivyo tunaweza nikamalizia.